Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu palipo na ukweli na uhakika na ufahamu masuala mbalimbali yenye ukweli na uhakika wake. Mtazamaji, karibu kwenye Wekeza Tanzania, ambapo hapa ndiko nyumbani kwa kukufungulia wewe fursa za uwekezaji. Kwenye Wekeza Tanzania hii leo bado tupo kwenye sekta ya anga. Karibu katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA. Serikali imetenga bilioni 100 kwa ajili ya kufanya uwekezaji katika kiwanja hiki, na ni baada ya kiwanja hiki kukabidhiwa rasmi kwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA. Lakini kubwa zaidi ni kukutangazia wewe hizi fursa za uwekezaji ambazo KIA wanasema kwamba zipo kwa ajili ya wawekezaji wa sekta binafsi kuwekeza katika kiwanja hiki ambacho ndicho kinachoiunganisha kaskazini, ambayo ndio inaongoza kwa upande wa utalii nchini Tanzania. Na mtazamaji, hapa nilipo ndio naingia kwenye lango la kiwanja hiki cha ndege cha kimataifa cha KIA ili tuweze kufahamu kwa undani, na wewe ambaye ni mwekezaji wa sekta binafsi tufahamu hizo fursa za uwekezaji. Wekeza Tanzania ni kwa udhamini mnono wa benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Karibu KIA. Na hapa mtazamaji, nipo na mkurugenzi wa kiwanja hiki Clemence Jingu. Yeye anakuwa mkurugenzi, nadhani atakuwa wa kwanza baada ya kutoka KADCO kwa kiwanja kukabidhiwa kwa TAA, kama niko sahihi mkurugenzi?
Uko sahihi.
Sawa sawa. Lakini pia miongoni mwa jambo ambalo Watanzania wangependa sana kufahamu baada ya kutoka kwenye kuendeshwa na KADCO, mamlaka ya viwanja vya ndege ikakabidhiwa TAA, vipi KIA inaendelea vipi?
Tunaendelea vizuri sana. Karibuni sana kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro. Baada ya mamlaka ya viwanja vya ndege kukabidhiwa kuendesha kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, tunaendelea vizuri. Operations zinaendelea vizuri. Ndege zinaongezeka na abiria wanaongezeka pia. Tulipokabidhiwa hichi kiwanja Novemba mwaka jana 2023, ndege za kimataifa za ratiba zilikuwa ni 13. Na ndege za ndani ambazo zinafanya safari za ndege za nje, shirika letu la ndege la taifa ATCL na shirika jingine zinafanya mashirika ya ndege ya kimataifa yenye ndege za ratiba hapa Kilimanjaro kufikia 13. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na abiria vile vile wanaongezeka. Kwa siku ambazo zina abiria wengi sana kwa siku, tunapokea mpaka abiria 1,150 kwa abiria wanaofika kutoka nje na abiria 500 mpaka 600 kwa abiria wa ndani. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana.
Kwa hiyo kaimu mkurugenzi unasema unazidiwa kwa sasa?
Hapana. Hapana. Hatujazidiwa, bado tuna uwezo wa kuwahudumia abiria wetu na ndege, tuko vizuri.
Vipi kwa upande wa ongezeko la watalii?
Watalii wanaongezeka. Watalii wanaongezeka sana. Mwaka jana wa fedha tulirekodi ya watalii 950,000, lakini mpaka sasa hivi kufikia Juni 2024 abiria na watalii wamefikia 1,100,000. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Abiria wanaongezeka na vile vile tunatarajia kupata mashirika mawili ya ndege. Novemba 18 Air France inategemea kuanza operation zake hapa,
ambayo itatoka moja kwa moja kutoka Paris.
Paris, direct flight mpaka Kilimanjaro. Siku tatu kwa wiki, flight frequency tatu kwa wiki. Na flight link ambao watakuwa na frequency moja kila siku Kilimanjaro Zanzibar.
Na itaongeza mashirika ya kimataifa kuwa mangapi?
Mashirika ya kimataifa sasa yatafikia 14. Ndio.
Hizi bilioni 100 ni kama TAA mnataka kufumua hivi uwanja wa KIA.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia kutupatia bilioni 100 na kidogo kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kiwanja.
Kiwanja hichi kama mnavyokiona ni kikongwe kidogo, kilijengwa mwaka 1971 na kikaanza operesheni zake mwaka 1972 na mpaka sasa mnaona hakijafanyiwa ukarabati mkubwa, lakini baada ya mamlaka ya viwanja vya ndege kukabidhiwa jukumu la kuendesha hichi kiwanja, imeona ni bora sasa ifanye ukarabati mkubwa wa miundombinu ya kiwanja, hasa barabara ya kuruka na kutua ambayo ina urefu wa kilomita 3.6 na upana wa mita 45 itafanyiwa resurfacing au itaongezewa tabaka jipya la lami juu kwa kilomita zote hizo 3.6.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ngoja tuingie huko ndani akiwa anatuelezea hiyo miradi ambayo itawekezwa kwa bilioni hizo 100 tu, angalau sisi tunapata pata picha na mambo kama.
Karibuni sana.
Asante. Tunapita huku.
Okay.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, benki yako ya kizalendo Azania Benki, ni kweli wanaongoza kwa maana ya kukupa wewe mtaji kuja kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali, ndio maana tunakuonesha fursa, lakini pia wako vizuri kwa maana ya kutoa huduma mbalimbali. Na hapa katika uwanja wa ndege wa KIA wana duka lao la kubadilisha fedha, lakini si kubadilisha fedha tu, hata ukitaka kuweka, ukitaka kutoa na pia ukitaka kufungua akaunti, wapo kwa ajili ya kukupa huduma ya kifedha popote pale ulipo. Kaimu mkurugenzi, tuendelee. Naona hii ndio ile miongoni mwa ndege za kimataifa umesema ambazo zinakuja moja kwa moja.
Naam, hizi ni ndege za kimataifa. Hii ni Ethiopian Airways ambayo imetoka Addis Ababa moja kwa moja kuja hapa. Ethiopia wana ndege mbili kila siku.
Kila siku.
Ya, kila siku. Na ndege moja ina uwezo wa kubeba abiria karibu 350 mpaka abiria 400.
Na inatosheleza kwamba kwa maana ya kwamba watalii wanakuwa wamejaa.
Ya, watalii wana kwa kweli inatusaidia sana kutuongezea watalii.
Kwa hiyo mkurugenzi, kama kuna ongezeko la kampuni za ndege, ya tuseme ongezeko la miruko, vipi kwa upande wa hizi ndege ndogo zile ambazo hazina ratiba zile?
Zinaongezeka kwa takwimu za miaka miwili.
Mbona kama dada umetubana kama hatutaki kuingia huko bila hii mkurugenzi?
Hii lazima ukiingia maeneo haya yaliyozuiliwa, hasa sehemu ambazo ni za operation ya ndege, lazima uvae hizi reflector.
Sasa Na Wekeza Tanzania bwana, tushakuwa wazoefu kwa upande wa kujua masuala ya usalama viwandani huko na kwenye viwanja tunapata uzoefu.
Hii ndo taratibu. Kwa hiyo kwa ndege hizi ambazo sio za ratiba zimeongezeka sana. Kwa kipindi cha miaka miwili tumerekodi ndege 1028.
1028.
1028 ndege zinakuja bila taarifa.
Taarifa.
1028. Kwa hiyo ukiangalia wastani wa ndege karibu 50 kwa mwezi. Kwa hiyo zimeongezeka sana. Zimeongezeka sana.
Naona kuna na nyingine ndio inatua hapa.
Yeah. Ethiopia ya pili.
Kuna ile ambayo muda si mrefu kama tulishuhudia, hii nayo ni Ethiopia.
Hey, mtangazaji, hii ni Ethiopia. Ndege ya pili. Tulisema kwamba Ethiopia ina ndege mbili kila siku. Ndege ya kwanza tulishuhudia hapa imeshusha abiria ikaruka, na hii ndio ya pili inatoka Addis Ababa. Naam.
Na hivyo anajaza kutoka hapa kurudi
sana, na ndege zinakuwa na abiria 200 mpaka 300 mpaka 400, inategemea na aina ya ndege anayoleta. Wakati mwingine analeta Boeing 777 abiria 366, wakati mwingine analeta Airbus 350 abiria 280 na kuendelea. Kwa hiyo abiria kwa kweli Ethiopia na frequency ya ndege mbili kila siku.
Kila siku.
Yeah.
Mkurugenzi, tumepata na tunaona picha halisi ya ndege inaonekana hapa hapa poyo hapa boi.
Kweli kabisa.
Kwa siku unapokea ndege ngapi?
Ndege zipo za ratiba na ndege ambazo sio za ratiba. Ndege za ratiba za kimataifa zipo 13. Na zingine zinakuja kila siku, zingine zinakuja mara moja kwa wiki, zingine mara mbili kwa wiki. Kama Ethiopia, kama hii inayowasili sasa hivi, hii ni ndege ya pili. Kwa hiyo ina frequency ya ndege mbili kila siku. KLM ina frequency ya ndege 6 kwa wiki. Kwa hiyo ina maana kwa wiki nzima inakuja kila siku isipokuwa siku moja. Eurowings inatokea Zurich moja kwa moja mpaka Kilimanjaro, inakuja mara 3 kwa wiki.
Na Edelweiss inakuja mara tatu kwa wiki. Inatokea Frankfurt. Na ndege zingine Rwanda Air, Kenya Airways na ndege zingine za ratiba za kimataifa zinakuja kila siku. Kwa hiyo ni kweli hapa hatupoi, ndege zinakuja kwa wingi. Na kiwanja hichi, ndugu mtangazaji, ni kiwanja cha kimkakati. Serikali inatambua kwamba hichi kiwanja ni cha kimkakati kwa sababu kipo eneo la utalii. Na jitihada za Rais, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza filamu ya Royal Tour imeongeza sana abiria na mashirika ya ndege yanaongezeka. Mwaka huu tutapata Air France itatoka Paris moja kwa moja kuja Kilimanjaro, na vile vile tunategemea ndege nyingine ya Flightlink ambayo itakuja hapa. Na kwa kawaida kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kina eneo kubwa sana la uwekezaji. Lina eneo la kilomita za mraba 110 sawa sawa na hekta 11,080, na eneo linalotumika mpaka hivi sasa ni hekta 459, kama asilimia 4 tu.
Asilimia ndogo sana,
Kwa hiyo tunakamilisha mpango mkakati, mpango kabambe wa kiwanja unaitwa master plan, ambayo tumeshaainisha maeneo ya uwekezaji. Tunahitaji sasa kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Tunahitaji mahoteli, tunahitaji magodowns, tunahitaji recreation centers, tunahitaji business center. Kiwanja kipo katikati ya Arusha na Moshi. Hakuna hoteli ya nyota 3 kwenda juu hapa karibu na kiwanja. Watalii wanatua hapa, wanasubiria kwenda kutembelea vivutio vyetu, lakini hakuna hoteli ya karibu. Na kikubwa zaidi, kiwanja kipo strategically maeneo ambayo unaweza kuona mlima Kilimanjaro na mlima Meru. Kwa hiyo tukiwa na hoteli, tukiwa na business center, recreation centers katika eneo letu la kiwanja, itavutia sana na itaongeza mapato ya serikali na mapato ya kiwanja.
Hapo hapo katika maeneo ya uwekezaji kulikuwa na wananchi ambao walitakiwa kulipwa fidia zile bilioni 11. Tayari serikali wamelipa?
Serikali ilitoa bilioni 11.3 na tayari watu 1,700 walishalipwa fidia na wameshaondoka. Sasa hivi eneo lipo wazi, tunaendelea kulilinda ili wasije wakarudi wakaharibu mazingira. Yeah.
Kwa wawekezaji wale wa sekta binafsi ambao labda wangependa kuja kuwekeza KIA, mnafanya vipi? TAA mnafanyaje? Ni PPP au mnafanyaje uwekezaji huo?
Serikali inasisitiza sana kushirikisha sekta binafsi katika kujenga miundombinu ya kiuchumi. Na sisi hapa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, tukiwa ndio tunasimamia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, tunawaalika sekta binafsi kuja ku explore fursa mbalimbali ambazo zipo hapa. Nimesema kwamba eneo ni kubwa, tumeshatengeneza mpango kabambe wa kiwanja au master plan ambayo tumetenga maeneo ya mahoteli,
ambapo maeneo ya mahoteli wa nyota ngapi?
Nyota 3 mpaka 5.
Mpaka 5 na Kwa hoteli ngapi?
Yes. Hoteli, eneo ni kubwa sana. Hoteli zinaweza zikawa 3 hata 4. Hospitali hamna hospitali ya karibu hapa. Hospitali kubwa ni Mount Meru na KCMC. Zote ziko mbali. Moshi ni kilomita 35 kutoka hapa na Arusha kilomita 45 kutoka hapa. Kwa hiyo hospitali zote zipo mbali na kiwanja. Kwa hiyo tunatamani tuwe na hospitali kubwa karibu na kiwanja. Tuwe na hoteli kubwa karibu na kiwanja. Tuwe na magodauni ambayo yatasafirisha mboga mboga, matunda, nyama na maua. Eneo liko kubwa sana.
Wawekezaji watakuwa wanajiuliza hivi sasa, ni kwa njia ipi uwekezaji huo, kwa njia gani? Ni mtakuingia nao ubia au nyie mtawapa eneo wawekeze au mtafanyaje nyie kama TAA?
Uwekezaji una namna mbalimbali. Kuna ubia, PPP, kuna BOT, labda unajenga, una operate, ukishamaliza mkataba unarudisha kwa serikali. Kwa hiyo ni wao wenyewe wataona ni fursa gani na njia gani ya PPP ambao wanaona inafaa. Tutakubaliana nao, tutaingia mkataba, watakuja kuwekeza.
Kwa hiyo mko tayari kwa BOT pamoja na PPP?
Ndio.
Kwa maana nyie kama TAA.
Naam.
Sawa sawa. Na categories mnataka wawekezaji ambao wana mtaji gani na vitu kama hivyo?
Biashara ya viwanja vya ndege ni kubwa na inahitaji mtaji mkubwa, lakini siwezi kujua sasa mwekezaji anataka kuwekeza nini. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji waje waongee na sisi.
Tutakaa, tutajadiliana, tukubaliane wanataka kuwekeza nini kwa gharama gani, alafu tujue tutawekeza kwa muda gani.
Umezungumzia eneo muhimu sana la magodauni kwa ajili ya mizigo. Tunajua kwamba KIA ni miongoni mwa kiwanja ambacho kinaunganisha Tanzania na dunia kwa maana hata kusafirisha mizigo. Hali ya sasa hivi ikoje na uhitaji huo ni mkubwa kwa kiasi gani?
Uhitaji kwa kweli wa magodauni ni mkubwa. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tumefanikiwa kusafirisha tani 160 za nyama na samaki na tani 170 za maua na mboga mboga. Na wafanyabiashara mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa kutumia magodauni yetu kwa ajili ya kusafirisha mboga mboga. Tuna magodauni mawili, moja la dry cargo au vitu vigumu vinavyowasili na kutoka, na godown la pili ni la perishables au vitu ambavyo vinahitaji temperature ya chini kuweza kuhifadhi.
Hivi samaki kaskazini tunajua hamna samaki wengi sana. Samaki ambao wanapita KIA kwenda nje ni samaki kutoka wapi?
Wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, na mizigo mingine hata inatoka nchi jirani inakuja kutumia kiwanja chetu.
Tukiwa tunawezesha vilivyo na benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Twende sasa kaimu mkurugenzi, katika ule uwekezaji ambapo serikali imetenga bilioni 100 kwa ajili ya uwekezaji kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro. Hebu tupe mgawanyo wa hizo bilioni 100 maana.
Asante sana. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, naomba niseme kwamba serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeahidi kutupatia bilioni 100 kwa ajili ya maboresho ya kiwanja. Miundombinu yake mingi imeanza kuchoka. Kwa hiyo serikali imetutaka tuboreshe miundombinu. Tutaanza na ukarabati wa njia ya kutua na kurukia ndege. Nafikiri mliona ile barabara ya kutua na kuruka ndege Kilomita 3.6.
ambayo ni kilomita ngapi? Ambayo ni kwa standard za kimataifa, si ndio?
Yaani hiyo ndio standard ya kimataifa. Ndege Hapana.
mnaiongeza au mnafanyaje Uwekezaji?
Tunaondoa ile layer ya lami alafu tunaweka layer mpya imara zaidi. Ama imara zaidi.
Ambayo inagharimu shilingi ngapi?
Bilioni 78 ambayo itahusisha vile vile ukarabati wa taa za kuongozea ndege zinapotua na kuruka hasa wakati wa usiku.
Lakini kiwanja bado kinafanya kazi saa 24.
Kiwanja kinafanya kazi saa 24 na sasa hivi runway iko vizuri na taa ziko vizuri, isipokuwa tu kutokana na mabadiliko ya teknolojia tunaboresha taa. Tunatoa zile taa za awali ambazo ni halogen, tunaweka LED. Tofauti ya halogen na LED ni kwamba halogen zilikuwa zinatumia umeme mwingi sana na LED inatumia umeme mchache. Kwa maana ya balbu 4 za LED zinachukua nafasi ya balbu 40 za halogen. Na vile vile umri wa kuwaka taa. Taa za halogen zinawaka kwa masaa 1000. Alafu zinakuwa zimeshachoka, inahitaji kubadilishwa. Lakini za LED zinawaka kwa masaa 100,000 na zina mwanga mkali zaidi. Kwa hiyo hiyo ni miradi miwili mikubwa wa runway na AGL.
Ambayo bilioni 78.
Ndio.
Pia nyingine
serikali imetupatia bilioni 16 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi mpya wa watu mashuhuri ambao utahusisha ukumbi wa viongozi wakuu na ukumbi wa watu mashuhuri wengine. Watu mashuhuri ambao itakuwa na uwezo wa kubeba watu mashuhuri mpaka 80. Na unafahamu Mheshimiwa Rais kwa diplomasia yake ya uchumi amefanikiwa sana kuvutia viongozi wa nchi mbalimbali kuja kutembelea nchi yetu, na ukanda huu wa kaskazini Unatumika kufanya mikutano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo viongozi wengi wanapita hapa. Pia tunajenga tenki kubwa la maji. Hapa pana shida kubwa ya maji. Hilo tenki kubwa la maji la lita milioni 2 litatusaidia kuboresha huduma za maji katika kiwanja. Pia tuna bilioni 4 za kujenga administration block. Ofisi nyingi za watumishi hapa zipo katika jengo la abiria, na hiyo inapunguza nafasi ya kuwahudumia abiria. Tutakapofanikiwa kujenga jengo la ofisi, tutahama yale maeneo tutakayohama yataongeza nafasi kwa ajili ya uendeshaji na huduma mbalimbali za abiria.
Twende kwenye swala zima la jengo la abiria la kisasa. Mpango ni upi kwa hapa KIA?
Jengo hili wakati limejengwa lina uwezo wa kuhudumia abiria 1,200,000 Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Mpaka sasa hivi tumefikia abiria 1,080,000. Kwa hiyo katika miaka 5 ijayo, hakika kwa namna ambavyo ongezeko la ndege na abiria linavyoendelea, tutahitaji kuwa na jengo jipya la abiria.
Tunazungumzia bilioni 100 ambazo zinaletwa kwa maana ya kuboresha kwenye uwekezaji. Wakati mwingine huwa tunaangalia ile fedha kweli itarudi na mambo kama hayo. Mapato yakoje kwa sasa hivi?
Pesa itarudi. Mwaka jana wa fedha kiwanja kilitarajia kukusanya bilioni 32, lakini mpaka tumefunga mwaka tulikuwa tumekusanya bilioni 34.
Ina maana mlivuka lengo.
Abiria wanaongezeka kama unavyoona. Abiria asilimia kama sio 90 ya abiria wanaowasili hapa ni watalii na wanaongezeka. Kwa siku hapa tunapokea abiria wa kimataifa mpaka kufikia 1,150 Kwa siku.
kwa siku.
Kwa siku. Kwa hiyo ina maana tukiwekeza italipa. Abiria wanaongezeka kama mnavyoona. Hii ni Ethiopia imetua na abiria karibu 380. Abiria ni wengi sana. Abiria ni wengi sana.
Mfano hawa watalii ambao wameshuka kwa wingi namna hii, ningependa mnawezaje ku accommodate kwa hali ilivyo sasa hivi?
Tunaweza ku accommodate kwa sababu ukumbi wa abiria wanaowasili ni mkubwa ambao unaweza ku accommodate abiria mpaka 800 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Nao walioshuka wanafikia abiria kama 380. Kwa hiyo tunaweza kabisa. Tunaweza kabisa.
Kwa sasa hivi wakati mnasubiri mipango mikakati kwa ajili ya ule uwekezaji mkubwa, uwekezaji gani mdogo dogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo tu wakumbuke ambao upo hapa?
Upande wa abiria wa jengo la abiria kuna nafasi za biashara kama maduka, benki, umeona kuna benki, kuna ATMs,
Tanzania wapo tunaona.
Tanzania wapo pia. Pia kuna restaurants ndogo ndogo. Kwa hiyo uwekezaji mdogo mdogo upo na tunauvutia sana. Tunavutia sana. Kwa sasa hivi tunamalizia mpango kabambe wa kiwanja. Tutakapomaliza tutatangaza rasmi fursa ambazo zinaweza kupatikana hapa. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi hapa anaweza akaja akaonana na sisi tukamwelekeza afuate njia gani ili aweze kupata fursa ya kuwekeza katika kiwanja chetu.
Kwa hiyo na mpo tayari kwa ajili ya uwekezaji?
Tupo tayari. Na eneo tunalo, eneo ni kubwa.
Kaimu mkurugenzi, kwa tunaelekea ukingoni mwa mahojiano yetu. Hebu tupe picha ya hapo baadaye, baada ya kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kuanza sasa kusimamiwa na kuendeshwa na TAA, tutarajie kipi?
Uwekezaji ambao serikali unatarajia na uendeshaji wa kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro ambacho serikali inakusudia ni kukifanya kiwanja kiwe cha mfano na iwe ndio kitovu cha kupokea watalii na biashara za ndege katika Tanzania.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni kaimu mkurugenzi kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, Clemence Jingu, ambaye alikuwa anatupitisha na kudadavua kwa undani fursa za uwekezaji zilizopo katika kiwanja hiki cha KIA. Lakini Wekeza Tanzania leo tulitaka kufahamu uwekezaji wa bilioni 100 ambao utafanywa na serikali katika mwaka huu wa fedha. Na hii ni baada ya kiwanja hiki kukabidhiwa rasmi kwa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA kwa ajili ya kusimamia na kuendesha, na tutaka kufahamu uwekezaji huo ni kwenye swala gani na tutarajie KIA ipi kwa miaka ijayo.
Na wewe ambaye ni mwekezaji, matumaini yangu kwamba leo nimekuonesha fursa ambazo zinapatikana na ambazo unaweza ukaja kuwekeza. Nishukuru sana benki yako ya Kizalendo, hapa tunazungumzia Azania Benki, kwa kutuwezesha kufika maeneo mbalimbali kama hivi, ili kutoka site uone tunavyoambiwa kama hivi. KIA bwana inatapika watalii, ndege zimeongezeka za kimataifa na mambo kama hayo. Je, uhalisia uko vipi? Ndio lengo kubwa la Wekeza Tanzania. Lakini pia nimshukuru mwongozaji wakati wote Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu. Mimi ni Vumilia Mwasha. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika, uweze kuhabarika ya ukweli yanayoendelea nchini na hata nje ya nchi. Lakini pia tukuahidi Wekeza Tanzania bado tutaendelea kukutana site mbalimbali. Wekeza Tanzania ni kila Jumanne saa 12 jioni, marudio ni Jumatano saa 7:30 mchana. Lakini kama kuna ambacho kimekupita, utakipata YouTube. TBC Online, weka tu pale Wekeza Tanzania, kiwanja cha ndege KIA, Wekeza Tanzania, mradi gani ambao pengine ulikupita, yote hayo utayapata.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.